Ndugu wananchi wa Dar es Salaam, Tanzania imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati ambao wakuu wa nchi, yani marais kadhaa wa nchi za Afrika na mawaziri wa fedha pamoja na nishati wa bara letu la Afrika watashiriki mkutano huo ambao unatarajiwa kufanyika hapa jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 27 mpaka 28 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Kufuatia ugeni huo, tarehe 25 hadi tarehe 30 mwezi huu wa Januari mwaka 2025, baadhi ya barabara zitafungwa kwa muda kupisha misafara ya viongozi hao wakuu wa nchi kutoka maeneo mbalimbali barani Afrika. Barabara ambazo zitafungwa ni barabara ya Nyerere kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwenda katikati ya jiji, barabara ya Sokoine, Kivukoni na Luthuli kuanzia taa za Gerezani kwenda hoteli ya Johari Rotana, lakini pia hoteli ya Hyatt na Regency hadi Ikulu. Barabara ya Ohio pia itafungwa kwa muda ambayo inatokea Kivukoni kwenda hoteli ya Serena. Barabara ya Ghana nayo itafungwa kwa muda kutokea barabara ya Ohio kwenda hoteli ya Onomo. Barabara nyingine ambayo itafungwa kwa muda ni ile ya Bibi Titi kutokea makutano ya barabara za Ohio na Ali Hassan Mwinyi kwenda hoteli ya Crown. Lakini pia barabara nyingine ambayo itafungwa kwa muda ni ile ya Azikiwe kwenda hoteli ya Four Points, hoteli ya Golden Tulip City Center na ile hoteli ya Holiday Inn. Pia tutafunga kwa muda barabara ya Morogoro kutokea Sokoine kwenda hoteli ya Tiffany namba 1. Barabara ya Makunganya ambayo inatoka Azikiwe kwenda hoteli ya Tiffany namba 2 nayo itafungwa kwa muda. Barabara ya Garden kutokea barabara ya Luthuli kwenda hoteli ya Southern Sun pamoja na ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa JNICC nayo itafungwa kwa muda. Katika kipindi chote cha mkutano huu, watumiaji wengine wa barabara mnashauriwa kutumia barabara za Uhuru, Kawawa kupitia Magomeni, Kigogo kuelekea Temeke. Barabara ya Morogoro na Msimbazi, Morogoro na Lumumba, na kwa wale wanaotokea maeneo ya Chanika wanashauriwa kutumia njia mbadala ile ya mradi wa SGR ili waje kutokea barabara ya Mandela na Uhuru. Aidha, kwa sababu za kiusalama, wale wanaotumia vyombo vya moto, yaani pikipiki za magurudumu mawili ambazo ni maarufu nyingi kama bodaboda, na zile za magurudumu matatu ambazo ni bajaji, vyombo hivyo havitaruhusiwa kuingia katikati ya jiji kwa muda ambao umetajwa wakati wageni hao wakiwa bado. Narudia. Aidha, kwa sababu za kiusalama, wale wanaotumia vyombo vya moto kama pikipiki za magurudumu mawili ambazo nyingi ni maarufu kwa jina la bodaboda, na zile za magurudumu matatu ambazo nyingi ni maarufu kama bajaji, vyombo hivyo havitaruhusiwa kuingia katikati ya jiji kwa muda ambao umetajwa wakati wageni hao wakiwa bado wapo. Na hizi ni kwa sababu za kiusalama, na wameshauriwa na kuelekezwa Kuishia maeneo yafuatayo. Kwa barabara ya Ali Hassan Mwinyi wataishia daraja la Salenda, lakini kwa barabara ya Morogoro wataishia eneo la Jangwani. Kwa barabara ya Kawawa kutokea Magomeni wataishia eneo lile la Kigogo Sambusa. Kwa barabara ya Uhuru kutokea Buguruni wataishia Ilala Boma, na kwa barabara ya Nyerere kutokea Airport na VETA wataishia pale kwenye taa za VETA. Na kwa wale wa barabara ya Kilwa wataishia eneo la Mivinjeni. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi wote kufuata utaratibu huu, na jeshi la polisi litajitahidi kusimamia hizo njia mbadala ili kupunguza msongamano kwa kadri itakavyowezekana. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia wananchi wote mapokezi mazuri kwa wageni wetu hao ambao baadhi yao wameanza kuwasili leo tarehe 25 mwezi Januari mwaka huu wa 2025.